الصلاة
Muislamu unaswali Allahu Akbar, unakuta mtu ana ndevu nyingi, unaona ndevu zake anaziweka mdomoni, mara anazitoa, mara anaweka za huku, haraka zinakuwa ni nyingi ndani ya sala. Wanasema wanachuoni, zikizidi sala inabatulika.
هي
Unaangalia sehemu ya kusujudu, vitanga hivi vya mikono umeviweka hapa kwenye magoti yako hapa, alafu hivi mkono unauchomoza kwa nje kidogo.
ألا تفوت
Muislamu, ukiwa unaswali kisha ukatokewa na mambo tutakayoyataja, fahamu ya kwamba sala yako ni batil.
ساعات الصفا
Yatakiwa kidole kiingie kwenye hivi, kwenye nini wanaita takhlili al-asabi, yani unapitisha kidole katikati, unamwagia maji, unapitisha ili maji yafike katikati.
وجهه فارغب
Simu inaita, bwana nisubiri, naja, nisubiri kidogo, dakika mbili tu namalizia sala mara moja nakuja. Sala yako ni batil.
أن السجود
Sasa anasema huyu mguu wa kushoto huyu yatakiwa uulaze, unaulaza, alafu mguu wa kulia unaunyanyua. Yaani umetoka sijida halafu unaulaza huu mguu.
وأجب نداءات السماء أوقف فؤادك هاهنا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamul mursalin nabiyina Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimwendee kiongozi wetu, mtume wetu, muombezi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, leo insha Allah tutakumbushana kuhusiana na kaifiyat taharatul marid, namna ya kujitaharisha mgonjwa. Mtu ni mgonjwa, namna gani atachukua udhu mgonjwa? Ni mgonjwa yupo hospitali, ni mgonjwa yupo nyumbani, namna gani atajitaharisha ili amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu katika iman, kaifiyatu taharatul marid ala nahwi al-ati, namna ya mgonjwa kujitaharisha ni kama ifuatavyo. Ndugu yangu Muislam, ni mgonjwa, sikiliza haya maneno uyafanyie kazi, au una mgonjwa basi mfikishie. Jambo la kwanza ya kwamba yajibu, ni lazima, yajibu ala almarid an yatawadda min alhadathi alasghar, ni lazima mgonjwa atawadhe kutokana na hadathi ndogo. Kutawadha kutokana na hadathi ndogo. Hadathi ndogo ni yale mambo ya kawaida, kwa maana mtu amejamba, hii ni hadathi ndogo, inatakiwa atawadhe. Mtu labda kenda haja ndogo, hii ni hadathi ndogo, inatakiwa atawadhe. Mtu kenda haja kubwa, hii ni hadathi ndogo, inatakiwa atawadhe. Haya ni mambo ambayo ukifanya moja kati ya mambo matatu wewe unakuwa huna udhu, sasa yatakiwa utawadhe. Na kuna yale mambo ambayo ni hadathul akbar, Mgonjwa atapofikwa na moja miongoni mwa hadathul akbar, hadathi kubwa, yatakiwa aoge au aogeshwe. Hadathi kubwa, ndugu zangu katika imani, mfano jimaa. Mgonjwa labda ni mwanamume, alikuwa ni mgonjwa, labda ikatokea siku moja hivi nguvu zimepatikana, akakutana na mke wake, yatakiwa aoge. Ikiwa yeye mwenyewe namna alivyo hana uwezo wa kujiogesha, inatakiwa aogeshwe. Au mfano alihtilam, kujiotelea. Mgonjwa amelala, bahati nzuri akaota, sio mbaya, bahati nzuri akaota, kushtuka hivi ameshajiharibu, yatakiwa aoge. Au vile vile kwa upande wa kina mama, ni mgonjwa alafu labda alikuwa katika hali ya kike, katika hedhi, hedhi imemalizika, yatakiwa aoge. Au vile vile nifasi, damu ya uzazi imemalizika, mwanamke inatakiwa aoge. Haya ni mambo ambayo yanapelekea mtu kuoga. Kwa hiyo mgonjwa akifikwa na mambo kama haya, yatakiwa tahara yake ni kuoga. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo lafaa kwa mgonjwa kulifanya, yajibu an yazula ma ala sabilaini min an-najasa bilmai qabla al-wudu, lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yastanji bilma. Hadithi ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari na vile vile al-Imamu Muslim, hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu ardah. Mgonjwa ni lazima kwa mgonjwa kujisafisha sehemu ya mbele na sehemu ya nyuma kwa kutumia maji kabla hajatawadha, kama alivyokuwa akifanya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Alikuwa anajistanji, kwa maana anajisafisha ima sehemu ya mbele au sehemu ya nyuma kwa kutumia maji, na sio kama kuna baadhi ya wanamume akenda haja ndogo, amemaliza kukojoa, basi anachukua mate, anajitemea mate, alafu ndio anajipaka, kwa maana yale mate yanakuwa ni nafasi ya maji. Hapana, haifai kujistanji kwa kutumia mate. Hamna maji, chukua mawe matatu. Mawe matatu hamna, chukua jiwe hata moja, ujisafishe kwa kutumia jiwe. Hivi ndivyo mgonjwa inatakiwa afanye, ndugu zangu katika imani. Na vile vile hata haja kubwa, umeenda kujisaidia sehemu hamna maji, tafuta mawe matatu, ndiyo ujistanji kwa kutumia hayo mawe matatu. Ndio anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba idha dhahaba ahadukum ila alghaith falyadhhab ma'ahu bi thalathati ahjar yastatibu bihin fa innahu tujzi'u anhu. Hadithi ambayo kaipokea al-Imam Abu Daudi, hadithi ya Bi Aisha radhiyallahu anha, kaitaja Sheikh al-Albani rahimahullah katika Sunani Abi Daudi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba atapokwenda mmoja wenu haja kubwa, basi aende na mawe matatu ikiwa hana maji. Hayo mawe matatu yatamtaharisha na yatatosheleza kujisafisha. Na haifai kujistanji kwa kutumia choo cha wanyama ambacho kimekauka, labda mavi ya mbuzi au mavi ya ng'ombe, hapana. Au majani ya vitu ambavyo vinaliwa, labda majani ya msusa, majani ya maboga, majani ya maharage, haifai. Au majani ya kisamvu, haifai. Au mfupa, haifai kujistanji kwa kutumia vitu ambavyo ni vizuri. Unajistanji na vitu ambavyo sio vizuri, mawe mfano, au kokoto, udongo, inakuwa ni bora zaidi, au majani kama kuna uwezekano na kama mawe yamekosekana.
Ndugu zangu katika imani, jambo lingine ambalo linamhusu mgonjwa, idha kana almaridhu la yastatiu alharaka, mgonjwa ile haraka ya kutembea kurudi hawezi, namna gani atajitoharisha? Ndugu zangu katika imani, wanasema wanachuoni ya kwamba fa innahu yuwadhiuhu shakhsun akhar, mgonjwa ambaye hawezi haraka, ye mwenyewe hawezi akajitoharisha, huyu mgonjwa anatoharishwa na mtu mwingine. Hawezi kujitawadhisha mwenyewe, kwa maana hawezi kutawadha mwenyewe, anatawadhishwa na mwingine. Ikiwa yupo na hadathi kubwa ambayo inatakiwa aoge, mwenyewe hawezi kujiogesha, inatakiwa aogeshwe na mtu mwingine. Na kama sio mke wake, basi ajitahidi asiwe anamwangalia sehemu zile ambazo ni nyeti, sehemu za siri. Bora wao amevaa nguo inakuwa ni bora, labda kaptula hivi au msuli, sasa anakuwa anamwagia maji anampaka sabuni, inakuwa ni bora zaidi. Vile vile ikiwa mgonjwa fa in kana almaridhu la yastati an yatatahara bilma, mgonjwa hawezi kutumia maji kutokana na maradhi aliyokuwa nayo, namna gani atajitoharisha? Ndugu zangu katika imani, wanasema wanachuoni, hali kama hiyo ikifikia kwa mgonjwa, akitumia maji itakuwa ni sababu ya donda lake kuzidi na kuchelewa kupona, au akitumia maji itakuwa ni sababu ya maradhi kuongezeka. Huyo wanasema ya kwamba ikiwa ni donda lipo mkononi, kwenye mkono anafunga bandage au anatafuta kinguo anafunga, alafu sehemu nyingine anatawadha kama kawaida, alafu ile sehemu aliyofunga anapaka. Ikiwa kile kitendo cha kupaka hakitoleta maradhi kwa ndani kwenye lile jeraha au donda alilo nalo. Hivi ndivyo mgonjwa inatakiwa afanye, ndugu zangu katika imani. Na ikiwa uwezekano kabisa wa kutumia maji hamna, wakati mwingine hata kule kufunga labda kitambaa bandage haiwezekani kutokana na ugonjwa alionao muhusika. Wakati mwingine mtu kaungua. Unajua, katika mambo ambayo maradhi ukiyaona kwa mtu unasikia mwili unasisimka, yani ni donda la mtu aliyeungua. Yani wakati mwingine unaona mkono wote hivi, yani ni mafuta matupu. Au unakuta mtu kaungua mwili mzima, yani kichwa tu ndio kimebaki. Wakati mwingine mtu sura nzima mpaka yani na mwili ukiangalia, yani wallahi humwangalii mara ya pili. Huyu akichukua maji wakati wa kutawadha, maradhi yatazidi, lile donda litazidi, donda litazidi kuwa bichi. Huyu hawezi akatawadha. Hata uwezekano wa kufunga haiwezekani, baki atakiwa lile donda libaki wazi ili hewa ipite. Huyu hawezi akatawadha mwenyewe, hawezi kutawadha wala hauwezi ukamtawadhisha. Hata vile vile uwezekano wa kumfanyia tayamam haupo, kwa sababu hii tayamam ni kuchukua michanga. Hasa michanga itaenda pale kuleta matatizo kwenye donda. Huyu anaswali katika hali kama hiyo. Ndugu zangu katika imani, ili mradi amwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa mgonjwa tatizo lake ni kutumia maji tu, akitumia maji ndiyo huenda maradhi yakazidi au yakakawia kupona, lakini akitayamamu mgonjwa hamna tatizo lolote, basi yeye mwenyewe anatayamamu. Ikiwa mgonjwa uwezo wa kutayamam hana, basi mtu mwingine Anamfanyisha tayamamu mgonjwa. Na namna ya kutayamamu, ndugu zangu katika imani, ni jambo ambalo ni rahisi. Unatafuta mchanga ambao ni msafi, ni twahiri, hauna najisi ndani yake. Mgonjwa, hivi vitanga vyako viwili unapiga pale kwenye ule mchanga. Ukishapiga mara moja, halafu vitanga vyako unavigeuza, alafu unapuliza. Ukishapuliza unavuta usoni kwako, unafuta. Ukishamaliza kufuta usoni, hiki kitanga cha mkono wa kulia unafanya hivi na hiki unafanya hivi. Hapa unakuwa upo na udhu. Hata vile vile kwa yule mwenye janaba, umejiotelea, umeamka asubuhi, umekusha jaribu, hamna maji ya kuoga, au wakati mwingine maji yapo lakini yana baridi sana, ukioga unahofia nafsi yako unaweza ukaangamia. Wewe cha msingi, na uwezekano wa kupasha maji hamna, unatayamam, ni kupiga tu chini mara moja, alafu unageuza vitanga vyako, unapuliza. Baada ya kupuliza unafuta usoni na vitanga vyote viwili, alafu unafanya hivi, alafu unaenda unaswali. Janaba inakuwa imemalizika, huna wasiwasi hata kidogo. Ndugu zangu katika imani, ikiwa katika baadhi ya sehemu za mwili wa mgonjwa, sehemu au viungo ambavyo inatakiwa vitawadhishwe, kwa maana maji yafike wakati wa kutawadha, ndio vimefungwa bandage, basi vile viungo ambavyo viko wazi vile vinatawadhishwa kama kawaida. Unatawadha kwenye vile viungo vya kawaida, alafu pale unapaka kama kawaida. Ndugu zangu katika imani, ikiwa mgonjwa hana uwezo wa kutumia maji, mgonjwa ametayamam, sasa mfano katika sala ya magharibi ndio katayamam, kutokana na hali yake, akitumia maji maradhi yanazidi. Sasa ametayamam magharibi akaswali, ilipofika sala ya Isha, mgonjwa udhu wake uko pale pale, kwa maana hajafanya vitu vya kuutengua ule udhu. Je, ataswali Isha au atatayamam mara ya pili? Ni kwamba ule udhu wa mwanzo ule ikiwa bado upo, anaendelea nao na kuswali nao swala ya Isha bila wasiwasi. Udhu hautenguki ndugu zangu katika imani, mpaka mtu afanye mambo ya kutengua udhu. Na vile vile katika mambo ambayo yanafaa kwa mgonjwa ayatekeleze katika kujitaharisha, nguo zake ziwe safi. Nguo alizovaa mgonjwa zikiwa zina najisi, ima labda kuna mikojo au kuna haja kubwa, mgonjwa anawaambia wale wenye kumuuguza wamvue zile nguo, wamsafishe, ikiwa yeye hana uwezo wa kujisafisha kutokana na hali yake. Kisha wanamvalisha nguo nyingine, ili mradi nguo ambazo atazofanya nazo ibada ziwe hali ya kuwa ni tahir, hazina najisi yoyote, ndugu zangu katika imani. Vile vile katika mambo ambayo yanamhusu mgonjwa, haifai kabisa kwa mgonjwa kuchelewesha sala, haifai. Muda wa sala ya dhuhuri umefika, mgonjwa swali ya dhuhuri. Muda wa sala ya alasiri umefika, mgonjwa swali la asiri. Magharibi imeingia, mgonjwa swali magharibi. Isha imeingia, mgonjwa swali isha. Alfajiri imefika, mgonjwa jitahidi swali kila swala kwa wakati wake, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ameeleza ndani ya Qur'ani ya kwamba inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Swala, ndugu zangu katika imani, zimewekewa muda maalum kwa waumini. Kwa hiyo kila kipindi cha swala kina muda wake maalum. Usisali sala ya alfajiri kwa wakati wa dhuhuri, usisali sala ya dhuhuri kwa wakati wa magharibi, usisali sala ya isha kwa wakati wa alfajiri. Jitahidi mgonjwa kila kipindi ukisali kwa wakati wake. Ndugu zangu katika imani, kuna watu ambao wana maradhi yanaitwa maradhi ya sulusul baul. Haya ni maradhi mtu mara kwa mara anakuwa anakojoa kojoa, yaani dakika moja mkojo umetoka, yaani unatoka kidogo, labda tonye 7, 3, dakika ngapi mkojo umetoka, dakika ngapi mkojo umetoka. Huyu namna gani atajitwaharisha ndugu zangu katika imani? Au kuna wale wana matatizo wa kutoka damu, mara kwa mara damu inatoka. Au wakati mwingine mtu ana maradhi ya kujamba, kidogo amejamba, kidogo anajamba, kidogo anajamba. Haya ni maradhi ndugu zangu katika imani. Namna gani atajitwaharisha mwenye maradhi kama haya? Kwanza nitakiwa awafate wataalamu kwa ajili ya tiba. Hili ni jambo la kwanza. Huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfanyia wepesi ile hali ikaondoka. Ikiwa maradhi hayo hawajapata dawa, yatakiwa kila kipindi cha swala atawadhe. Ametawadha magharibi, isha imefika, inatakiwa atawadhe tena. Na kama kuna uwezekano wa kubadili ile nguo itakuwa ni bora zaidi. Anavaa nguo nyingine, anaswali. Na vile vile yule mtu mwenye matatizo ya kukojoa kojoa, yani muda wa sala umefika ndio atawadhi afike anaswali. Asisubiri kwamba kabla ya sala kwa muda wa dakika 20 ndio anatawadha. Hapana, yani anatawadha anafika anaswali. Na yule mwenye maradhi ya kujamba amemaliza kutawadha anafika anaswali. Na yule mwenye matatizo ya damu kutokatoka anamaliza kutawadha anafika anaswali. Hii ndiyo tiba ndugu zangu katika imani ya watu ambao wana maradhi kama haya. Kwa muktasari ndugu zangu katika imani, hii ndiyo hali ya kaifiyatu tahara almaridha, namna ya kujitoharisha mgonjwa. Maradhi ni mengi ndugu zangu katika imani, na wenye maradhi mbalimbali wamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala wasisemi na wasioni ya kwamba Mwenyezi Mungu anawaonea, Mungu hawapendi. Hapana, hiyo ni mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La msingi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, huu ndio mukhtasari wa namna ya kujitoharisha mgonjwa. Na mgonjwa kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu kadiri ya uwezo wenu. Jitahidi mgonjwa, ujitahidi kabisa kila kipindi cha swala ukiswali kwa wakati wake na uwe unajitoharisha vizuri. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, tutaishia hapa. Tunasema Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu, Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema, Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أقم الصلاة لوقتها وأجب نداءات السماء، أوقف فؤادك هاهنا وامسح عن الروح العنا، هي قرة العين التي شرفت بأسرار الضياء. احرص على ألا تفوتك فهي كنز الأتقياء. دنياك واهنأ.